Karibu sana Pioneer kwenye chaneli yetu Official Khudhey Pi Updates, mahali pekee unapopata taarifa rasmi, sahihi na kwa undani kuhusu maendeleo ya Pi Network kwa lugha yako ya Kiswahili. Usisahau kubonyeza kitufe cha subscribe, like, comments na kuwasha kengele ili usipitwe na lolote kuhusu safari yetu ya kidijitali kupitia Pi. Leo tuna ujumbe muhimu sana kutoka kwa Pi Core Team kuhusu usalama wa Pi Wallet yako. Katika kipindi hiki cha Open Network, usalama wako ni jambo la kipaumbele cha juu kabisa. Hebu tuingie moja kwa moja kwenye maelezo muhimu. Kwa nini usalama wa Pi Wallet ni muhimu zaidi kwa sasa? Katika Open Network, kila mtumiaji sasa ana jukumu la kujilinda. Blockchain ni teknolojia isiyoweza kubadilishwa ambayo inamaanisha kuwa mara tu ukifanya kosa kama vile kushare wallet passphrase yako kwa tapeli au tovuti bandia, hakuna njia ya kurudisha Pi zako. Ukifanya makosa, unaweza kupoteza kila kitu bila msaada wowote. Kwa hiyo, kuchukua tahadhari sahihi mapema ni lazima. Hii siyo tu ushauri, bali ni agizo la moja kwa moja la kujilinda. Passphrase ya wallet yako usiingize kokote isipokuwa kwenye wallet.pinet.com. Pi Core Team wamesisitiza hili kwa nguvu. Usiingize passphrase yako ya wallet kwenye tovuti yoyote, app yoyote au jukwaa lolote lile isipokuwa palipoandikwa wallet.pinet.com. Kumbuka, Pi browser ni kama Chrome, Safari au Firefox. Hivyo ni jukumu lako kama pioneer kuhakikisha unatembelea tovuti sahihi. Huna kinga dhidi ya tapeli ukitembelea tovuti ya bandia kwa makosa yako. Jinsi ya kutambua wallet halisi ya Pi. Wallet halisi ya Pi ina rangi ya zambarau kwenye sehemu ya juu ya Pi browser na ina logo ya Pi yenye nembo rasmi ya Core Team Apps. Tovuti au app yoyote inayoiga Pi Wallet lakini haina sifa hizi ni bandia. Hata kama tapeli atajaribu kuunda wallet feki, hawezi kubadili URL ya wallet.pinet.com au mwonekano rasmi wa wallet kwenye Pi browser. Hivyo, macho yako ni kinga yako ya kwanza. Tahadhari na mitandao ya kijamii na matangazo ya kupotosha. Matapeli wamehamia kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Twitter, Telegram, Instagram na kwingineko. Wanatumia tovuti feki zinazofanana na wallet.pinet.com, matangazo ya kulipiwa yanayoelekeza kwenye tovuti hizo, barua pepe zenye anwani feki, akaunti bandia za maafisa wa Pi. Usiamini kila unachokiona mtandaoni. Kumbuka, Pi Core Team hawatakuomba taarifa zako binafsi kupitia DM, simu au email zisizo rasmi. Barua pepe za two-factor authentication. Amini tu zile zinazotoka kwa Pi Core Team. Wakati wa kuthibitisha wallet yako kwa ajili ya migration ya Pi yako, utatumia two-factor authentication. Lakini usidanganywe, email ya two-factor authentication inatoka tu kwa Pi Core Team. Kama barua pepe haijatumwa kutoka hapo, usiiamini. Inaweza kuwa jaribio la wizi wa taarifa zako. Passphrase ni siri yako ya maisha, usimwambie mtu yeyote. Hili ni jambo ambalo halitachoka kurudiwa. Passphrase yako ni ya kwako pekee. Hata kama mtu anajitambulisha kuwa ni mwakilishi wa Pi au mjumbe wa Core Team, hakuna aliye na haki ya kuomba passphrase yako. Hakuna mjumbe wa Core Team atakayewahi kupiga simu au kukutafuta DM. Hakuna atakayekuomba passphrase, password, verification code wala neno la siri. Hakuna aliyekabidhiwa jukumu la kukusaidia kupitia mitandao isiyo rasmi. Mahali pekee pa kupata taarifa sahihi ni Pi Safety Center. Kwa sasa kuna sehemu rasmi ya kujifunza usalama wa Pi katika Pi Safety Center. Hapa ndipo mahali pekee kwa kuona orodha ya apps rasmi za Pi, kupata viungo halali na domains rasmi, kujifunza mbinu za kujilinda, kuweka kumbukumbu ya matangazo ya usalama yaliyopita. Tafadhali tembelea Pi Safety Center mara kwa mara kujihakikishia kuwa uko salama. Linda mali zako za kidijitali kama unavyolinda mali halisi. Mpendwa Pioneer, kumbuka kuwa Pi yako ina thamani kubwa sasa na baadaye. Mali ya kidijitali ni kama mali ya kawaida, kama vile gari lako, simu yako au nyumba yako. Hivyo, usikabidhi funguo zako kwa mgeni. Ulikuwa pamoja nami kwenye Official Khudhey Pi Updates, chaneli yako ya kuaminika kwa taarifa rasmi za Pi Network kwa Kiswahili fasaha. Kabla hujatoka, bonyeza kitufe cha subscribe, like video hii, comment na washa kengele. Hebu tushirikiane kuhakikisha kila pioneer anasafiri salama kwenye mchakato huu wa blockchain. Mpaka wakati mwingine, linda wallet yako, linda Pi yako na endelea kuwa pioneer mwenye hekima.